Ah, bosi bosi bosi. Ah, naitwa Charles Manuel. Charles. Eh, sahi ako Amerika. Ah, bosi bosi. Joey. Joey. Ah, bosi. Aje Charles. Habari ya Amerika lakini. Nilienda nikakupakia rangi vizuri. Madam alikutumia kwa WhatsApp. Nilipata tu madam hapo na hao mtoto wa sister yako hapo. Ah, madam unikaribisha vizuri hapo. Ndio nilikuwa nataka nikushukuru juu alinipatia hiyo pesa ulimpatia. Unajua mtu akitaka kufanya hivi lazima nipige asante. Nikatafuta bundle, unajua kukupigia nini direct haiwezi, lazima ingie na WhatsApp. Ye WhatsApp call. Oh, mko kwa winter? Oh, ndio nasikia baridi hapa hata kwa masikio. Winter unajua ni ya baridi. Oh, summer ni next, oh, summer, na ile summer ni siku gani? Hii Amerika siku moja nitakuja Charles bwana. Eh. Anilipaka rangi vizuri hata madam amefurahia. Ai, bibi yako amefurahia kabisa. Sasa hiyo bedroom ya watoto, huyo mtoto wako, huyo mtoto mwenye mtoto mwingine mkubwa huyu anasema pendi hiyo rangi ya pink. Ati ni ya wasichana. Sasa kama unaweza mubadilishia rangi kwa hiyo bedroom ya watoto, itakuwa mzuri sana ndugu yangu. Nilishukuru. Ah, mama watoto bado wanapona pona. Unajua hii mambo ya wanawake wa kisasa ni mzee mwenyeti lazima ipone. Unanipata? Hakuzaa na CS, hakuzaa na CS for energy ama CS for road. Si ni pia Wandayi. Oh, CS, oh, CS ya hospitali. Oh, ya kukata tumbo. Ah. Mimi unajua najua CS mbali na CS pia, kumbe kuna CS ya kuzaa. Okay, kama hujaenda ndugu yangu, nilikuwa nataka pia mimi nikuongeleze. Unajua nimekuwa nikifanya hapo kwa siku karibu almost one week ndugu yangu. Na kuna kitu hapo wanaume husaidiana. Unanipata? Sasa hapo nikifanya hapo nilisikia madam akitumia kitu hapo. Unajua vile sisi wanaume nikienda kufanya hata kazi Nakuru bibi yangu amebaki peke yake. Unaona vile hiyo yako kwanza nimefurahia sana. Sasa hii ukiwa Amerika bibi yako huku. Yeye anajisaidia peke yake. Sio kana harakati sikuwa niulize bibi yako ni kitu ya private. Nikasema acha tu nikuje nikupigie. Ile mashini ulinunulia bibi yako. Hata mi nataka ukitoka Amerika kwa ile pesa nitakufanyia uniletee. Hata mi nikienda bibi yangu asiendi aende hivi hivi. Unajua maugonjwa siku hizi ziko. Ah, mashini gani? Ile mashini ile yenye juzi nilisikia bibi yako hapo kwa bedroom hii mashini alikuwa ameweka inakaa kama mashini ya kunyoa ya kinyozi inalia ndrrr, ndrrr, ndrrr. Unielewi bosi Charles yawa. Hii mashini yenye bibi yako ako nayo ya kunini, ya kufanya mapenzi kivyake hii. Hii mashini ni vibrator. Unajua hizi vitu zinasaidia kuembukiza nini, kutuliza hata magonjwa. Nataka uniletee hata bibi yangu nikienda kufanya Naivasha anajifanya. Anafanya mwenyewe. Nataka unikujie na vibrator ukitoka Amerika ndugu yangu. Eh? Ujinga aje bosi? Ah, si nimeuliza tu kama vile na si kwani nimekosea tena ya? Sikuona bibi yako uchi, nilisikia ni kama anafanya na vibrate. Nilisiona ni kitu ya kawaida ndugu yangu. Hey, stupid tena. Hapana, sijaongea kwa ubaya. Unaona vile wewe bibi yako ako na vibrate, nikisema mimi sijui mali ninanunua. Ukitoka Amerika unilete. Niliona tu bibi yako akifanya naye.
Kwani tena ni matusi ya bwana Charles yawa. Usiepa ya Jowi. Kwani ilikuwa matusi tena? Nimeona kitu mzuri umenunulia bibi yako, si kwani nimekosa na wapi nikikwambia ni kazi nitakufanyia uniletee nayo vibrator? Hata mimi nikienda mbali bibi yangu atu. Hizi vitu si zina happen. Sikujua utaichukua hivyo. Sasa naendanga kuona bibi yako aje nikikutuma kazi. Sasa mi naenda aje? Ile kitu inapiga kelele na bibi yako pia anapiga kelele. Sio vibrator ilikuwa nafanya ndo na bibi yako ni na lea. Sikujua hivyo. Sasa madharau na kunitusi ya stupid inatoka wapi? The big question, nimekuambia pia mi uniletee mazini kama hiyo pia mi utoka. Sikujua utaichukua kwa hiyo ango. Hiyo ango umeichukua sio mzuri, Charles. Charles, sio ango mzuri. Si ati nimesema na ninaangalianga bibi yako. Nilikuwa napaka hapo karibu na bedroom. Sasa sitawahi kukufanyia aje tena. Sasa unanitiza na nimekuuliza tu kitu unifanyie. Kwani ni shida yangu kama bibi yako ameshindwa, umeshindwa, unasaidiwa na vibrate? Si wache pia mimi nataka kukutuma, si ati ulikuwa unaniletea bure. Sasa nini? Sinasema kitu niliona. Sinasema kitu niliona. Wacha kunitusi bwana. Nasema kitu niliona bibi yako akitumia, nikasema wacha nikuombe pia wewe uniletee, ni bibi yangu nisaidie. Ni kitu mzuri. Idiot inaingia, idiot gani? Idiot gani? Wacha bwana, hata hiyo kazi yako ikae bwana. Kwani wewe ndio uko Amerika peke yako bwana? Mimi tena mtu asinitizangi na kazi ndugu yangu. Usinitize na kazi. Mimi sikujua utaichukua hivi. Kama umenunulia bibi vibrator ni mbaya. Ni mbaya. Si unasaidiwa kazi na machine, si uko mbali. Long distance relationship. Si ni long distance. Ni mbaya na mimi ndio nataka. Wacha kunitusi bwana na kizungu zingine za passport. Kwenda huko. Wacha resign. Kwani nimemwambia kitu iko kwa nyumba yake sasa tena imekuwa kesi ya. Kumbe huyu Charles ni mtu bloody kabisa.